Mifupa ilikatika katika. Mimi wakati nimeinama nafunga kamba, nikafunga upande wa kwanza, nikamaliza ubavu wa pili narudi, nikaanzia kwenye kibini nikafunga, naingia kichuchuma cha pili. Nastukia nainama, tunastukia gari ishanivaa na kuniingiza kwenye mvungu wa gari ya Kilikuu.
HUJAFA HUJAUMBIKA. Usemi huu umekuwa ukiishi katika maisha ya Mzee Juma Nasoro, mzaliwa wa Morogoro, ambaye kwa sasa ndoto zake za kutafuta maisha unaweza sema zimekomea hapa, na hii ni mara baada ya kupata ajali mbaya ya kugongwa na gari na kumsababishia mguu wake kuvunjika mara tatu. Ajali hiyo ambayo imempa kilema cha maisha ilitokea mwaka 2019. Mpaka sasa amekuwa akiishi na hali hiyo, huku maumivu na mateso vikitawala kwenye mwili wake. Kamera ya Families Media kama ilivyo kawaida yake kumulika matukio yote kwenye jamii. Hapa unafahamu undani wa tukio hili. Jina langu ni Gervas Machaku na hii ni Families Media.
Mimi naitwa Juma Nasoro Abdalla, mzaliwa wa Morogoro vijijini. Mzaliwa wa Morogoro vijijini. Maisha yangu nilipotoka zangu Morogoro vijijini nikaelekea zangu Dar es Salaam kwenda kutafuta maisha. Baada ya kwenda Dar es Salaam kutafuta maisha, nikapata kibarua cha kuzoa uzoaji wa taka. Baada ya uzoaji wa taka nikafanya kama miezi mitatu, minne, mitano, nikapata bahati mbaya accident ya gari. Gari yenyewe ile ile ya matakataka ndio ilinikanyaga. Baada ya kunikanyaga nikapelekwa zangu hospitalini, mifupa ilikatika katika, nikapelekwa moja kwa moja Muhimbili. Changamoto yangu ya mguu nimekanyaga na gari. Nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni ya taka. Siku ya Alhamisi tulienda kuzoa taka Tabata Kisiwani. Saa 11:30 nikapata accident. Tulikuwa na gari kubwa lori na kilikuu. Kilikuu kinaingia mitaani, kinachukua taka, kinaleta kwenye lori. Sisi tunazipokea pale kutoka kwenye kilikuu tunapandisha kwenye lori. Mpaka muda wa saa 11 tukamaliza uzoaji wa taka. Itabidi tufunge turubai kwa ajili ya taka zisipeperuke barabarani. Wenzangu wawili walikuwepo juu ya lori, mimi niko chini nafunga kamba ili turubai lisiruke. Bahati mbaya au bahati nzuri, kilikuu kilikuwa pembeni, kilikuwa na driver na msaidizi. Yule msaidizi akaingia kwenye kilikuu akatoa gari pale, wakati gari hajui kuendesha. Mimi wakati nimeinama nafunga kamba, nikafunga upande wa kwanza, nikamaliza ubavu wa pili narudi, nikaanzia kwenye kibini nikafunga, naingia kichuchuma cha pili. Nastukia nainama, tunastukia gari ishanivaa na kuniingiza kwenye mvungu wa gari ya kilikuu.
Maana yake kwamba wakati wewe unafunga, kuna mtu akawa ameingia kwenye gari alikuwa anawasha pasipo kujua kwamba kuna mtu yuko chini anafunga.
Basi ikanikanyaga, ikaniingiza, nikaingia mvungu wa kilikuu. Watu walikuwa pembeni, kuna zahanati, wameshuhudia lile tukio, wakaanza kupiga kelele, jamani mwenzenu kaua, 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 kaua. Wakaja pale madreva wa kilikuu na lori, kuja pale wakanikuta kweli nimeingia mvungu wa kilikuu na kunichomoa, kunisimamisha, ikawa haikuwezekana sababu mifupa yote imepasuka, mfupa mkubwa umevunjika, imechomoka hadi nje. Moja kwa moja walilazimishwa kunipeleka hospitalini na kile kilikuu. Huduma ya kwanza wakanipeleka polisi, kaandikisha pale, wakanipa PFE, mimi na askari mpaka hospitali Amana.
Hapa anaeleza mara baada ya kufanyiwa operesheni mguu wake umekuwa na uafadhali kidogo, lakini bado haujakaa vizuri, kwani yanahitajika matibabu mengi zaidi ili kukamilisha upasuaji wa mguu huo, lakini changamoto inayosababisha kutokupewa huduma ni fedha.
Amana pale nikashughulikiwa huduma ya kwanza, nikashonwa shonwa mpaka saa 5:30 haikuwezekana, nimepewa transfer ya kwenda Muhimbili Moi. Fika Moi nikashughulikiwa siku ya Alhamisi sijapata huduma, siku ya Ijumaa mpaka saa 3:30 ndio nikapatiwa huduma. Nikapelekwa sieta, nikafanyiwa huduma, nikashonwa shonwa, nikawekwa antena, nikarudishwa hodini. Muda wa saa 7:30 narudishwa hodini. Siku ya Jumamosi ndo napata fahamu kidogo, najikuta niko hospitalini Muhimbili Moi kule. Basi nikakaa Moi kule kama miezi miwili. Nikatolewa, nikaambiwa unakuja kila siku ya Jumanne kuja kuangalia maendeleo ya mguu. Na kweli kila Jumanne nakodishiwa gari, napelekwa Muhimbili, wanacheki mguu, wananiambia bado umekosewa, itabidi ufanyiwe tena operation. Nauliza hiyo operation kwa hela ile ile au nyingine? Wananiambia hela nyingine. Nikakubali. Nikapewa siku Jumatano utafanyiwa operation. Kweli Jumatano nachukuliwa, napelekwa tena kufanyiwa operation, narudishwa tena hodini, nakaa baada ya wiki mbili natolewa, narudi tena, naambiwa bwana bado mguu umekosewa, ufanyiwe tena nyingine. Nikafanyiwa nyingine ya tatu. Lakini mpaka sasa mguu hizo tatu zote nimefanyiwa, mguu haujakaa vizuri mpaka sasa hivi. Jinsi ya changamoto ya maisha ya Dar es Salaam, baada ya kukaa mwaka mmoja, mke wangu amenikimbia na watoto. Akaniachia watoto, yeye akakimbia.
Jambo ambalo linasikitisha zaidi ni kwamba mke wake ambaye walianza wote maisha amemkimbia baada ya kupata ajali hii na kuamini kwamba mzee huyu hatoweza kufanya chochote cha kukidhi haja ya familia.
Mtoto mmoja alikuwa chekechea, mtoto mkubwa alikuwa darasa la 3. Wote wanawake. Basi sina budi, itabidi mimi nipambane nao wale watoto. Somalia wema, wenye huruma, wenye imani, walikuwa wananisaidia. Mwenye 200, mwenye 100, mwenye unga, mwenye sukari, huwa alikuwa ananiletea. Nikafight fight, sasa kodi ya nyumba ikabidi mtihani. Ikabidi nitoke kule sasa nirudi Morogoro nyumbani. Na hapa Morogoro sina ndugu wa kuweza kunisaidia mimi kupata huduma zinazostahili. Hapa sina nyumba ya kupanga. Ni matatizo pia vile vile, lakini kodi ya Morogoro na kodi ya kule tofauti. Inabidi nimefika hapa Morogoro. Basi toka mwaka 2014 niko hapa mwezi wa 6 mpaka hivi leo, kila nikijitahidi kutafuta wadhamini sijawapata. Ilipofika mwaka jana mwezi wa 9 nikapata changamoto tena ya kuvunjika mguu huo huo ukajirudia. Natoka zangu kwenye msiba Kinole, nafika eneo moja Pangawe, nikaingia kwenye ukuta bodaboda, nikavunja tena mguu. Itabidi nirudishwe tena hospitalini ya Morogoro, hospitali kubwa. Nikaambiwa kapige x-ray, naenda kupiga x-ray, naambiwa mguu umevunjika tena, haufai, nirudishwe tena Muhimbili. Kwa kweli nilishindwa kurudi Muhimbili, uwezo wa kwenda Muhimbili sina. Itabidi niwashauri madokta wanisaidie vyovyote wanavyojua wao. Wakaniambia basi ngoja tukupige hogo. Wakanipiga hogo la kwanza jepesi, wakaniambia kakae wiki 3. Nikakaa wiki 3 nyumbani, nikarudi tena kwenda kuchekiwa. Kapiga x-ray, nikaenda kupiga x-ray, naonekana bado mifupa haijaunga tena. Inabidi nikushauri, wakaniambia tukupige sasa hogo lenyewe. Nikapigwa tena hogo lenyewe. Kakae miezi 4, nikaja nyumbani nikakaa miezi 4. Naenda tena kucheki, wakaniambia bado mifupa haijaunga. Kwa kweli pale nilishindwa na sikujua kwamba kitu gani kinachofanyisha hivi. Mpaka leo nipo tu. Wakanishauri tena kama kuna uwezekano tufanye upasuaji, ndio mguu labda ndio utaunga.
Tukupige, kuna dawa zao wenyewe wameniambia kwamba kuna simenti. Tukiweka simenti mguu unaweza ukakamilika na ukatembea bila magongo. Lakini nimeshindwa mpaka hivi leo nipo toka mwaka jana mwezi wa 9 walivyonishauri mpaka leo nipo sijafanya huduma hizo kwa sababu ya ukata wa hela sina, ndio mpaka sasa nipo.
Na labda kuna maumivu yote ambayo huwa unayapata kwenye mguu.
Sana nayapata maumivu makubwa sana. Naweza nikakaa ndani hata siku 3 2 sitoki.
Na gharama ni kiasi gani ambazo alikuambia
Gharama hospitali kubwa waliniambia 480,000.
ambazo ukizipata hizo ndo unafanyia matibabu?
Nitafanyiwa matibabu hospitali kubwa ya Morogoro ya mkoa. Lakini mpaka sasa sijapata hata 100. Nahangaika na wadhamini, wadhamini nao ndio hivyo, watakwambia kesho subiri. Mpaka leo nipo tu. Sielewi hata la kufanya kwa kweli.
Na unawezaje kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Natumia magongo
Na hakuna changamoto yoyote ambayo unaipitia?
kwenye kutembea. Natembea hivyo mguu nauma. Nauma, unauma, unauma, uko uchungu. Ila sasa huna jinsi, itabidi ujilazimishe hivyo hivyo. Nakaa nyumbani huna hata hela ya kula na nini, itabidi utoke uende ukaombe ombe msaada. Basi ukienda kwenye misaada huko wanaotaka anakusaidia, wenye huruma akusaidii, haya hivyo hivyo. Ukipata 200 300 unarudi, kodi ya nyumba takiwa nilipe na mimi ndio hivyo tena.
Sawa, labda tueleze changamoto za ujumla ambazo zinakukumba. Changamoto za ujumla ambazo zinakukumba ambazo ukifikiria unaona kabisa ni changamoto ambazo ni kubwa sana kwako na uwezo wa kuzitatua inakuwa ni ngumu.
Changamoto yangu ni kama hivyo nilivyokuambia, kifedha. Hiyo ndio changamoto yangu, ni ngumu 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 ya kifedha. Sielewi fedha nitapata pataje ili nijitibie. Hilo ni jambo kubwa. Nitapataje fedha ili nilipe kodi ya nyumba? Hiyo nayo ni mtihani. Nyumba nokaa mzee wangu kwa sababu ana moyo wa huruma na dini imemuingia, ananisaidia miezi mingine nakaa tu bure. Hiyo ndio changamoto yangu kubwa, tena kubwa.
Kipi unatamani wa Tanzania wakusaidie?
Watanzania nachotamani kunisaidia, kwanza mguu wangu ukae vizuri. Ningetamani hilo la kwanza. Nipate hela nitibie mguu, afu hivyo vingine vingefuatilia nyuma. Hiyo ndio changamoto yangu, nalia kila siku, siku na mchana. Ningepata mfadhili wa kunihudumia huu mguu, cha kwanza. Cha pili, tafute hata kibiashara cha kuweza kunikimu kupata hela ya kula na kulipa kodi ya nyumba, ili mtu asikusumbue. Hiyo ndio changamoto yangu kubwa.
Mtazamaji, hapa Mzee Nasoro anaomba msaada kwa Watanzania wote ili aweze kwenda kufanyiwa matibabu zaidi kwenye mguu wake. Unaweza kumsaidia mzee huyu kupitia namba ya 0779 0779 00 0779 0779 00.